Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji na wafuasi na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe chaneli yetu hii, kushare na kucomment. Ima leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumza kidogo tu kuhusiana na wataalamu na wataaluma katika ulimwengu huu wa tiba na falaki kwa ujumla, ulimwengu wa tiba au matabibu au wafanya kazi ya kufanya tiba na kusaidia watu na dua na mambo mengine yale ambayo, ndugu zangu, cha kwanza kabisa kitu ambacho inatakiwa tukitambue katika hizi kazi zetu, kwanza ili uwe na kabuli na kubuli kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, basi jitahidi sana kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini kitu ambacho kinachotakiwa pia uweze kukitambua wewe katika wakati huu ambao utakaokuwa ni mwenye kushikamana na kuwa katika hii hali ya kufanya tiba, jitahidi sana kuwa ni mwenye kuamini wewe mwenyewe, uwe na imani katika lile ambalo na kile ambacho unachokifanya wakati ambapo unapokuwa ni mwenye kumsaidia mtu na kumfanyia dua mtu.
Kujitahidi
Lakini kitu ambacho unatakiwa ukitambue ndugu yangu, pia utambue kwamba dawa zote ambazo zilizokuwa nzuri na dawa zote ambazo Mwenyezi Mungu amezileta hapa duniani na unazozitambua wewe kwamba dawa hii ni dawa ambayo inaweza kumtibu mtu kama ni mtu ambaye amekuwa amerushiwa sihiri katika mwili wake, basi unatakiwa uwe na imani hiyo kwamba inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, dawa hii nikiichukua basi nikamsaidia huyu ndugu yangu ambaye amekuwa ni mwenye kusumbuliwa na tatizo hili labda la bawasiri au jambo hili la nguvu za kiume au jambo hili linalohusiana na uzazi wa hakadha. Basi kwanza wewe mwenyewe unatakiwa uwe na imani katika hilo. Kisha baada ya hapo utakapokuwa na imani ya 100%, maana yake imani imetofautiana. Kuna mtu ana imani 80%, 90% kushuka chini, na kuna mwingine na asilimia nusu asilimia au 50%, kuna mwingine na asilimia robo asilimia, kuna mwingine na asilimia yani 25, yani mwingine na 5% ndogo kabisa. Sasa unapokuwa na asilimia chache katika imani, basi hii inakuwa ni mushkeli pia kwa ule ambaye unayemsaidia na unaweza kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumfanyia wepesi katika hilo tatizo alilokuwa nalo. Pia inaweza hii ikawa ni mushkeli mkubwa sana unaopelekea kwamba mafanikio yanaweza ya kuwa ni madogo sana. Lakini pia wakati ambapo unapokuwa ni mwenye amekupigia mtu au amekutafuta mtu au mtu amekuja kwako au umeona fulani ndugu yangu katika wanadamu ana shida, nataka nimsaidie, basi jitahidi sana uchukue kile kitu ambacho kinachoendana na tatizo. Asije mtu akawa anaumwa na mambo ya uzazi alafu wewe ukampa dawa ya mapenzi, inakuwa huu ni mushkeli. Isije mtu akawa na shida ya mapenzi katika familia yake, katika ndoa yake, yeye na mume wake au na mke wake, kisha wewe ukachukua dawa ya malaria au dawa ambayo inahusiana na mambo ya maradhi, alafu ukawa ni mwenye kumpa. Wapo watu wengi wanakuwa ni wenye kufanya hiki kitendo, sio kitendo kizuri. Lakini usimpe mtu dawa ambayo hujaifanyia uchunguzi, dawa ambayo hujaijua, lakini labda utakuwa umesikia sikia tu, alafu wewe ukachukua na ukawa ni mwenye kuichanganya na kumpa mtu. Hii ni hatari sana. Natakiwa tuwe na tahadhari katika hilo kwa ajili ya kulinda maslahi yetu sisi wenyewe, lakini na kulinda maslahi ya ndugu zetu na wale ambao wanaokuja kwetu hali ya kuwa wana shida na matatizo mbalimbali, wakiwa wanahitaji msaada. Anapokuja mtu kwako, wallahi ukamchukua anaumwa, ana maradhi kemkem, ana maradhi kadha wa kadha yanayomsumbua katika mwili wake, basi kwanza kabisa unachotakiwa wewe, basi mchukue na muombee dua. Hicho ndio kitu cha kwanza. Inatajika utambue ya kwamba hakuna mponyaji isipokuwa mponyaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawa unazozichukua na miti na wahakadha unayoichukua inatibu sana, lakini wallahi muumba mbingu na ardhi Allah kama hajapenda huyo mtu atibike kwa kutumia hiyo miti, basi anaweza asiwe ni mwenye kupona au maradhi akawa ni yenye kuwa ni yenye kuendelea. Lakini akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi utaweza kufanikiwa, kwa sababu unaweza ukachukua maji tu ukayasomea surati Fatiha, surati Fatiha tu ukafanya nayo ndio tiba. Basi ukayachukua maji yako na utaratibu ukaufanya, basi ukawa unampa mtu wako ambaye unaona kabisa huyu amesibiwa, basi ukampa ukamwambia kunywa haya maji, labda umeandika surati Fatiha, umeyasomea surati Fatiha. Kwa sababu gani? Surati Fatiha katika mashafu tukufu na katika kitabu kitukufu ndio sura ya kwanza kabisa. Ni sura ambayo ina majina mengi sana. Hiyo imeitwa mama wa kitabu, ummul kitabu. Hiyo hiyo imeitwa saba nini sijui. Kwa hiyo ina mambo mengi sana, ina majina mengi sana, lakini wafasiri na wanavyuoni wanathibitisha kwamba hii sura ni sura ambayo ni mama. Naam, ni sura mama sana, kwa sababu kitu chote kinachoitwa ni mama au kichwa, basi kitu hicho kina ukubwa na kina usiri na kimetukuzwa mpaka ikafikia kupewa hiyo sifa na hiyo sifa ambayo imeweza kupewa kwayo. Kwa hivyo ni kwamba surati Fatiha hii unaweza ukaiandaa ndugu yangu, ukawa ni mwenye kuisomea na ukamwomba Allah. Kikubwa ambacho unachohitajika kukifanya hapa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, wewe ndio mponyaji, hakuna anayeweza kuponya isipokuwa wewe. Ya Allah, wewe ni Shafi, basi nakuomba ya Rabbi umpe shifa huyu mgonjwa. Na kusomea haya ni maneno yako, hii ni Qur'ani yako, hii ni maneno yako matukufu. Ya Rabbi, maneno haya ni maneno ambayo wallahi kwako Mwenyezi Mungu Subhana yametoka. Basi nakuomba ya Rabbi, kupitia usiri na maneno haya, basi atakapokunywa huyu mgonjwa wangu anaumwa na kichwa, basi iwe sababu ya yeye kupona. Lakini atakapooga maji haya au atakapojiweka maji haya mwilini, basi iwe ni sababu ya kuweza kupona. Njia hizi ndugu zangu ni njia ambazo zimesaidia watu wengi sana kutoka katika sehemu ambayo sio, watu wanaenda sehemu ambayo wallahi wengine wanaenda kufanyiwa ndivyo sivyo, lakini sehemu ambako Mwenyezi Mungu ametukataza, hatuna haja ya kuchambua ni sehemu gani. Wewe mwenyewe tu akili yako itakuwa ina jaji kwamba sehemu gani ni sahihi na sehemu hizi sio sahihi, kwamba ninapoelekea huku basi huku ni sehemu ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza katika Qur'ani na Mtume sallallahu alayhi wasallam, huku siendi, nitaenda huku. Kwa hiyo akili yako mwenyewe itakuwa inajijaji, kwa sababu wapo mama zetu wamezalilishwa sana, wapo madada zetu wamezalilishwa sana, wanaenda masehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutafuta faraja na mafanikio katika miili yao na maisha yao, maradhi yao, lakini wakifika kule wanafanyiwa vitu ambavyo sivyo. Wengine anaenda sehemu akifika inakuwa ni sababu ya kuparaganisha au familia kuanza kuyumbana na kugombana, kwa sababu tu ameenda kwa mtu, alipofika akaelezwa, akaambiwa fulani ndio anayekufanyia hivi na kadha na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kukatengenezeka uhasama ambao uhasama huu ukavunja ndugu wengi wakavurugana, wakagombana, mtoto na mwana wakagombana, baba na mwana, wahakadha. Kwa hiyo ni sehemu zile ambazo tunazoenda zinakuwa sio sehemu nzuri kabisa, kwa sababu kuepusha mambo kama haya. Lakini na yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayeenda huko basi huyo hakika faqad kafara ma unzila ala Muhammadin, atakayeenda huko basi huyo kwa hakika kabisa atakuwa amekufuru yale ambayo ameteremshiwa Muhammad ibn Abdullah juu yake. Kwa hivyo wewe mwenyewe akili yako itakuwa inachekecha wapi sahihi na sehemu gani. Kwa hiyo ninawasifu pia watoa darasa wenzangu, mawalimu wenzangu ambao wanajitahidi kutoa ilmu.